Asubuhi ya leo ni vionjo vya asubuhi, alafu jioni tutaendelea kwa kina kuangalia mambo haya ambayo tumeanza kuyatazama. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 33. Torati sura ya 33. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Natamani kila mmoja afike, maana hapo ndipo tutakuwa tumejenga msingi wetu vizuri hapo. 33 33 Torati fungu la 29, tumesomewa fungu letu kuu. Ukifika hapo sema amina. Ninaanza kusoma alafu baadaye nitakuelezea background yake jinsi ilivyo. Anasema, uheri Israeli, ni nani aliye kama wewe, taifa lililookolewa na Bwana? Ndiye ngao ya msaada wako na upanga wa utukufu wako, na adui zako watajitiisha chini yako. Haya maandiko ni mazito sana, tutakuwa tumejenga hapo kwa kina hizi siku zetu nne zote, na ukiyaelewa ukaondoka nayo, kuna kitu kinabadilika kwenye maisha yako. Haleluya. Tuanzie pale mwanzoni uone kwamba huu ni mtiririko wa wimbo, ni mashairi. Fungu la kwanza, hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu aliyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Fungu la pili akasema, Bwana alitoka Sinai akawaondokea kutoka Seiri, aliangaza katika kilima cha Paran, akaja Meribath Kadesh. Hakika awapenda hayo makabila ya watu, watakatifu wake wote wamo mkononi mwako, nao waliketi miguuni pako. Watapokea kila mmoja katika maneno yako. Kuna kitu kama ukikiona ndo kimeanza na shairi la Musa, na hiki ndicho ambacho natamani uweze kukiona. Anaanza na utukufu wa Mungu, anamwelezea Mungu jinsi alivyo. Sawa sawa, tuko sawa sawa. Alafu fungu la pili na kuendelea hapo, mtazama vizuri, anaanza kutaja upendo. Ikiwa unafuatilia mara kadhaa nikisimama kuongea popote na ninyi, siwezi kumaliza somo bila kuhakikishia watu ya kwamba Mungu anawapenda. Kwa nini? Sehemu ya kwanza ambayo shetani anaishambulia ni kutilia mashaka upendo wa Mungu kwako. Yaani unapigwa na maisha kiasi kwamba unajiuliza, hivi Mungu ananipenda kweli? Yaani kama angenipenda basi kuna hiki na hiki kingetokea kwenye maisha yangu. Hukioni kikitokea, na unaona kama vile kuna mwenzako kinatokea na kwako hakitokei. Unatilia mashaka upendo wa Mungu. Na sehemu ya kwanza ambayo shetani anapenda kuishambulia ni wewe umtilie mashaka Mungu kama anakupenda. Ndio maana asubuhi ya leo nikawaza somo ambalo linasema, kwa nini shambulio la utambulisho? Kwa nini shambulio la utambulisho? Ukiona, Mungu akusaidie kulibeba hili. Ukiona umeanza kutilia mashaka upendo wa Mungu kwako, jua anayekusemesha ni shetani. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au arudie tena. Anasemaje? Yeah, okay. Mungu anapokusemesha anatumia njia kadhaa, zizingatie. Moja ni neno la Mungu, Biblia ni sehemu ya Mungu kukusemesha. Hiyo ndio the best kuliko zote. Ya pili, Mungu anatumia matukio. Kwa hiyo kuna tukio linatokea kwenye maisha yako, ukiliona katika jicho la rohoni ni Mungu alikuwa anakusemesha. Sio kila matukio ni coincidence, kuna matukio ni message. Haleluya. Kwa hiyo lazima ushtuke useme hapa kuna kitu naambiwa hapa. Mungu anatusemesha kwa njia ya ndoto. Anatumia hiyo. Ayubu ndiye anayesema kwamba ikiwa ni kwa njia ya ndoto husema mara mbili, naam mara tatu.
Kwa ukiona ndoto imejirudia mara kadhaa, usije ukachukulia kawaida, uliza Mungu unasema nini na mimi hapa. Ila pia ukumbuke sio kila ndoto ni za Mungu. Kuna zingine ni ugali, kuna zingine ni msongo wa mawazo, kuna nyingine ni movie ulizoangalia. Mungu anatusemesha kwa kupitia sauti ya ndani. Sasa hizi njia zote ambazo Mungu anazitumia, ujue pia na shetani anazitumia. Unaweza kuniuliza, anawezaje kutumia Biblia kusema na mimi alafu ni shetani anatumia? Na ni shetani kabisa, na ananukuu Biblia. Alimwambia Yesu imeandikwa. Sasa kwenye sauti ya ndani kuna wakati pia ni wewe unawaza, kuna wakati ni Mungu anasema, kuna wakati pia ni shetani anakusemesha kwenye sauti ya ndani. Kwa sauti ya ndani kuna wakati unaweza ukasikia kabisa. Ndio maana nakupa hizi dalili za kutambua ni nani anayeongea na mimi hapa. Ukijikuta kuna saa unawaza, unatilia mashaka upendo wa Mungu kwako, jua moja kwa moja anayekusemesha ni shetani, sio Mungu. Siku zote Mungu akikusemesha na kauli yake. Mungu huanza na kauli mara nyingi sana, usiogope. Haleluya. Kwa ukimsikia Mungu anakuambia usiogope, hata kama ataongea kidogo ataacha, jua ni yeye. Ukiona imegeuka hapo katikati, kuna hofu inaingia, kitisho, mashaka, sio yeye. Hakuna siku Mungu alipotokea kwa watu akawaacha na woga. Wakati fulani nikiongea na wahubiri huwa nawaambia, ikiwa utasimama kuhubiri na baada ya hubiri lako watu wanaondoka na woga, shetani alikuvamia hapo mwishoni. Yaani hata kama ulianza na Mungu, kuna mahali hapo katikati umechemsha hapo. Maana mwisho wa yote, baada ya kuelezea yote, lazima watu waondoke na ujasiri ya kwamba Mungu ni mshindi. Ndio maana Musa anawaambia historia, lakini anakazia hapo, anawaambia ninyi mnapendwa. Hebu turudi ile fungu la pili uone kuna maneno muhimu sana hapo ambayo ameyataja Musa. Anasema hivi, akasema Bwana alitoka Sinai akawaondokea kutoka Seiri, alitangaza katika kilima cha Paran, akaja Meribath Kadesh. Mnajua matukio yote ya fungu la pili ni vitisho. Naongea na watu au na binadamu. Niwaulizeni swali. Aliposhuka Sinai kulikuwa na nyimbo? Milima ilipasuka, moto ulitoka. Lakini ni kana kwamba Musa anaambia vile vitisho vyote mlivyoviona ilikuwa sio kwa ajili yenu, ni kumtisha adui. Hapana, hatujaelewana bado. Ukimwona Mungu ametishia kitu, umesikia Mungu ametisha, lengo sio akutishe wewe. Lengo ni kwamba amtishe adui anayekushambulia wewe. Ila wewe ukifika Mungu anakukumbatia na kukwambia mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye. Utamuuliza mbona ulifoka sana kwanza? Anakuambia kuna mbwa alikuwa anakuja, ndio nilikuwa namfokea wewe, ila sio wewe. Mbona kelele ilikuwa kubwa sana? Kulikuwa na nyoka. Mbona ulinitisha kweli kweli? Akwambia ulikuwa unakwenda kukanyaga wembe. Maana yangu ni nini? Kuna saa utamwona Mungu anakukemea, kuna saa utamwona anakufokea, sio kwamba anakuchukia. Upendo wake pia kuna saa unafoka. Haleluya. Ukianza kumwelewa Mungu katika hii sura utabadilisha mtazamo wako. Sasa turudi. Kwa nini shetani anapenda sana kushambulia utambulisho? Namba moja, tujue utambulisho ni nini. Najua baadaye tutatazama kwa kina, lakini kupe tu kwa haraka haraka. Utambulisho ni jumla ya sifa, imani, hisia na uzoefu vinavyomfanya mtu au kundi kuwa la kipekee. Ni jinsi tunavyojifahamu sisi wenyewe na jinsi wengine wanavyotuchukulia. Kwa cha kwanza lazima ujitambue wewe mwenyewe, alafu kuna namba mbili, watu wanavyokuchukulia. Mara nyingi watu wanavyokuchukulia wanaweza kukosea. Wewe unavyojichukulia pia unaweza ukakosea. Ndio anakuja kumalizia hivi, katika muktadha wa kiroho utambulisho unahusu nafasi yetu mbele za Mungu. Kwa lugha rahisi, utambulisho unahusisha ninavyojichukulia mimi, Watu wanavyoniona. Lakini nakwambia yote mawili unaweza ukachemka. Malizia na la mwisho kwamba mwisho kabisa ni jinsi Mungu anavyokuchukulia. Na wengi tunapotezea hii ya mwisho, ndio ambayo hatuijui vizuri. Mungu anatuchukuliaje? Tumebebwa na jamii, tumebebwa na tunavyojiasesi sisi wenyewe, na sisi wenyewe tunajitazama kwa mujibu wa tafsiri ya watu pia. Watu wanakuchukuliaje? Watu wanakuonaje? Jamii imechukulia kwamba mtu mwenye heshima ni mtu mwenye uwezo wa kiuchumi, lakini mbele za Mungu ni tofauti kabisa. Jamii imechukulia mtu mwenye uwezo mkubwa ni yule aliyesoma sana, ila kuna mtu amesoma sana na hajafanikiwa. Kuna mtu ana nyumba nzuri lakini hana nyumbani. Na nyamaza ili ingie kwenye ubongo. Kuna mtu ambaye ana kitanda kizuri lakini hana usingizi. Kuna mtu ambaye ana pesa nyingi kwenye akaunti lakini ni maskini katika mawazo. Ndipo utahitimisha katika mambo yote tunamhitaji Mungu kuliko vitu vyote. Chochote unachokijua wewe na uzuri wake wote, bila Mungu ni zero. Waimbaji fulani najua ndugu zangu wa gospel wanawafahamu, wakasema little is much when God is in it. Labor not for wealth, for pain. Mungu atusaidie sana. Upiga picha umejitesa kwenye maisha yako yote, Mungu anasema siku utakapojitambua ya kwamba wewe ni nani, kila kitu kinabadilika. Naogopa saa nyingine kutumia mifano, lakini mingine inabidi niitumie tu kwa kufundishia. Ni wiki iliyopita nimefika kwenye ofisi moja, mtu mmoja akanitendea alivyonitendea. Baadaye mtu anakuja kunisalimia, ndipo anamnongoneza, kwani huyo ndio Pastor Mmbaga? Lakini wakati huo ameshanitendea alichonitendea. Ndio baadaye unajua hata ile heshima yake baadaye hapo haina nguvu tena, eh? Unasema kwa vile yani ungenitreat kawaida ningejua kwamba watu wote unawatreat hivi. Kwa hiyo heshima yote utakayonipa mpaka sasa hivi ninaichukulia kwamba ni kwa sababu umejua ni nani. Yeah. Haina nguvu tena. Yeah. Kwa lugha rahisi haina utamu. Hakuna. Sasa nisikilize hapa kidogo. Siku ambapo utabadilisha mtazamo kuhusu wewe, ukajua Mungu anavyokuona, kuna vitu vyako vingi vitafunguka. Nina kilio ambacho nimekisema kila nikiwaona watu wa Mungu, nasema hivi, kuna milima natamani tuikamate. Hiyo milima, yani naomba Mungu akusaidie usije ukaingia kaburini kabla hujaikamata au hujaona mtoto wako amekamata. Yani Mungu asije akakuondoa kama hujashika, Mungu akuweke hai uone mtoto wako ameikamata. Mnamkumbuka Caleb? Alimwambia Joshua, nipe mlima huu. Anamwambia jamaa wakati ana miaka 80. Anamwambia wakati ule tulivyoenda kupeleleza mimi nilikuwa na miaka 40. Ila nguvu zangu hazijapungua. Yaani ana miaka 80 ila ana nguvu za mtu wa miaka mingapi? 40. Anasema nipe mlima huu. Na anaruhusiwa, anakwenda kupigana, haendi peke yake, anawaambia vijana, kuna binti yangu huwa mnamposa sana. Anaitwa nadhani ni Asa kama sijakosea. Anasema yeyote ambaye atakuwa wa kwanza kupanda na mimi kwenda kuwapiga Wayebusi na hao watu wapo, yeye nitamuozesha huyo binti. Turudi kwenye pointi muhimu. Kwa nini kwanza anasema nipe mlima huu? Alafu anataja umri. Ni kana kwamba ukinitazama kibaiolojia na ukiniangalia katika chronological age havilingani bado. Kuna umri wa aina mbili, kuna biological na chronological.
Ule umri wa ambao yani huwezi kubadilisha mwaka uliozaliwa. Huo uko, lakini nikupe habari njema, unaweza kureverse biological age. Hallelujah. Yaani hiyo unaweza ukareverse kabisa. Kabisa. Biological ni jinsi mwili unavyozeeka. Hiyo unaweza ukaibadilisha ukageuza kabisa ikarudi nyuma, inawezekana kabisa, inawezekana. Yaani kisayansi inawezekana kabisa, haina maswali. Iko hivyo. Na moja ya njia nzuri sana ya kureverse ni kufunga. Ni moja ya njia moja wapo hiyo. Yaani unavyoendelea kufunga, unarudisha ile growth hormone ambayo inatokea kwa mtu wa miaka 18, 17, 16. Unavyoendelea kuwa na umri mkubwa, growth hormone inapungua. Namna ya kuirudisha ni nini? Huu mwili kuna saa uambie usile. Utakusumbua, kuna saa utakulazimisha, unasikia njaa mpaka uambie hafi mtu na hali. Yaani hivi viwili vinazingatiwa. Sasa huyu jamaa alikuwa na uwezo mkubwa sana biologically. Na ana miaka 80 anasema siwezi kuondoka mpaka ni ukamate mlima. Sasa hii milima natamani waambieni watoto wenu, waambieni. Ukikaa nao waambie umeumbwa kumiliki milima ifuatayo. Namba 1 ni mlima unaitwa elimu. Hakikisha mtoto wako anaambia elimu, elimu, soma. Ni mlima ambao Mungu ametutuma tukamate. Nikisema elimu, kuna saa mnachanganya elimu na ufaulu. Ukiingiza kwenye kapu moja utachanganyikiwa. Kuna mtu ana ufaulu lakini hana elimu. Mtazame jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Yaani kuna mtu ana A lakini njoo katika kuapply hicho kitu hamna. Mimi nimefurahi juzi, nimeona Tanzania hapa nikafurahi kweli kweli. Wamefanya utafiti watu wa kwetu, wakagundua mti unaootesha nywele. Kwa hiyo kipara kina tiba. Na haitoki Ulaya. Inatoka wapi? Hapa hapa na miti ya kwetu. Sasa hawa sasa wanaanza application ya mambo yao vizuri sasa. Hii ndio tulikuwa tunaitamani hii. Mwambie mtoto wako, Mungu atusaidie sana. Hili ni gumu maana tumedanganywa na jamii. Unajua watoto wetu tumewafokasisha kwenye A. Umekuwa wangapi? Leta, umekuwa wangapi darasani? Mtoto amekuwa watatu, wanne, au hata kama niseme wa 20. Sasa unafanya nini? Unamshusha morali mtoto kiasi kwamba hata ile 20 anaona kwamba yani hajafanya chochote kile. Lazima mtoto wako ajue ya kwamba kuna ufaulu wa darasani na kuna ufaulu kwenye maisha. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa sikia, mlima wa elimu tukamate. Hakuna mwisho wa kujifunza. Ubongo wetu ni kama plastiki. Usidanganywe. Hizi kauli unasema umri umeenda, vitu haviwezi kuingia akilini, ni uongo mkubwa. Mzee Supa, hapo ulipo unaweza kujifunza kinanda na ukapiga kabisa na noti kabisa. Elimu. Haleluya. Mlima wa pili ambao nataka tukamate kwa nguvu unaitwa uchumi. Msizembee katika hili. Msichukulie kama walimwengu wanavyochukulia. Nyie nendeni kwa nguvu za kiroho na ufahamu. Vitu vingapi? Viwili. Panapohitaji maombi, omba. Panapohitaji juhudi, fanya. Serious. Yani ndugu zangu, ifikie hatua angalia uchumi wako, uangalie tu wewe mwenyewe. Sema hivi, Mungu aliniumba niwe hivi? Yani kaa mwenyewe useme Mungu hajaniumba niwe hivi. Hivi nilivyo sivyo. Anza kuangalia juhudi zako. Tazama juhudi. Ukijikuta una juhudi nzuri, una nidhamu ya pesa, una fursa za kutosha, lakini husongi mbele, kuna shida ya kiroho, anza kuishughulikia kwa maombi. Haleluya. Sio mtu ambaye kila pesa akipata anakula chapati alafu anaenda kuomba Mungu ambariki uchumi. Unatakiwa nidhamu. Hey.
Ellen White amesema maneno haya ambayo natamani uweze kuyachukua kwenye kitabu cha, kwenye Kiswahili amekiita Elimu Halisi, ukurasa ule wa 17. Nitaka niwapatie paragraph, lakini kwa haraka zangu sijaweka paragraph. Anasema hivi: kuumbwa kwa mfano wa Mungu kulimaanisha uwezo wa kufanya maamuzi ya kiungu. Huu ndio msingi wa heshima ya mwanadamu. Nairudia tena, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Anasema hivi mtumishi wa Mungu, kuumbwa kwa mfano wa Mungu kulimaanisha uwezo wa kufanya maamuzi ya kiungu. Nakusogelea kidogo, maana ikifika dakika 50 nitakuwa nimefunga. Nitazame. Mungu wakati anaumba ndege wa angani, Mungu alisema anga. Wakati anahitaji kuumba samaki, Mungu akasema maji na ya. Mungu alipohitaji kuumba wanyama akasema nchi nai. Si ndio hivyo jamani? Mungu alipokuja kuumba mtu anajisemesha. Mpaka hapo lazima ujue una utambulisho tofauti na ng'ombe. Narudia tena, Mungu alipohitaji kuumba wanyama akasema nchi na itoe. Mungu alipohitaji kuumba samaki akasema maji na yatoe. Mungu alipohitaji kukuumba wewe akasema natu. Haleluya. Mtoe samaki nje ya maji atakufa. Ukimtoa mtu mbali na Mungu anakufa. Kwa lugha rahisi, wewe uliyekaa hapo unatarajiwa kuwaza na kutenda kiungu. Ndio hii nimekuwa nikionya watu, naambia angalia maneno unayoyatamka, angalia unajisemesha nini, watoto wako unawaambia nini. Una nguvu ya kiungu ndani yako, ukitumia vibaya inafanya kazi hivyo hivyo. Kwa usije ukajichukulia rahisi rahisi tu hivi hivi, ili watu wasikuone kwamba una shida sana, unaanza kusema tu samani, ili watu wasikuone kwamba wewe mambo yako yamekuwa mazuri, unaona kama utakuwa umejitukuza sana. Bwana, unaendeleaje? Akila kukicha heri ya jana. Sheria ya asili inasema your wish is my command. Umetaka kila kukicha iwe heri ya nini? Ndivyo ilivyo. Kuna nguvu ya kiungu iko ndani yako. Niwaambieni, hakuna siku hata moja, wachawi wanisikilize, wanaelewa hili, hawawezi kumloga mtu mpaka huyo mtu mwenyewe afungue mlango. Asilimia kubwa ya wanaokushambulia ni uoga wako. Waswahili wanasema mchawi mpe mnani? Mtoto. Mpe tu atalea. Na yeye anashtuka. Huyu ana nguvu gani? Vivyo hivyo, ukijua nguvu ya kiungu ndani yako, kuna vitu hutavifanya. Napenda sana hiki ambacho Ellen White amekisema na kilinishtua sana wakati nakitazama. Kuumbwa kwa mfano wa Mungu humaanisha uwezo. Kitu gani hapo jamani? Uwezo. Uwezo sio kitu kingine, uwezo wa kufanya maamuzi ya kiungu. Kabla hujabarikiwa na mchungaji, jibariki. Ndugu zangu, saa nyingine chukua kile kioo chako pale nyumbani, weka hapo mbele yako, tazama kwenye kile kioo. Yule mtu unayemuona kule ndani, mwambie umebarikiwa. Mungu ana mipango mizuri kwa ajili yako. Mpaka hapa unaanza kujua kinachotuponza ni nini. Tunajipima kulingana na ulimwengu unavyotuambia badala ya kujipima kama Mungu anavyosema. Asubuhi ukiamka unawaza huna ada ya mtoto wako, unasema sina ada. Sina ada. Kitendo cha kusema sina ada, your wish is my command. Si unatenda kiungu? Pastor, bado sijakuelewa. Mungu akitaka kitu kisiwepo hukiambia kisiwepo. Kwa hiyo wewe uliposema huna ada, umeambia ada isifanye nini? Isiwepo. Kwa hiyo haitakuwepo.
Lakini mchungaji, sasa ina maana tu kwa kusema imekuwa. Mambo ya kimungu sio sayansi. Sayansi nataka uingie maabara. Na mimi niwaulizeni swali, common sense. Mungu akasema nchi na itoe wanyama. Nitajie listi ya wanyama waliotoka kama unaweza hapo ulipo. Nipe listi. Kuna wanyama huwajui, ukiangalia Discovery Channel ndipo unaanza kushtuka, hivi kumbe kuna kiumbe nacho kilitoka hiyo siku aliposema nchi na itoe. Na aliposema nchi na itoe, hatuoni maandishi akisema kwamba process ipi ilitumika. Tatizo letu kubwa ambalo Mungu akikutoa hapa kuna siku utashuhudia tukikutana ni hivi: kwa nini imani yetu inatikisika? Namba moja, hatujui tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Namba mbili, tunauliza process wakati Mungu huwa haulizwi process. Wakati tukiwa kwenye zile siku za maombi hapa, wengi wenu mlikuwepo. Hadi leo na sijui ni nani ambaye nilikuwa, sijui ni Teddy au ni Nyando, kuna mmoja nilikuwa namfuadia maushuhuda bado ambayo yanaendelea kuja. Bado yanakuja, bado vitu vilishapita lakini bado vinaendelea kuja. Watu wanaona. Nataka kuanzia asubuhi ya leo, kabla hatujafika jioni, jiambie mimi nimeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Mungu anatarajia utende kama yeye. Mungu anatarajia uishi kama yeye. Imeandikwa vizuri kabisa. Jioni utaona dondoo moja, Ellen White anasema Mungu anahitaji kwamba maisha yetu ya ndani na maisha yetu ya wapi? Ya nje yaonyeshe utukufu wa Mungu. Pale kazini kwako watu wajue we ni nani. Pale nyumbani watu wajue we ni nani. Mmewahi kusoma andiko linasema enendeni mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Jiulize kiumbe maana yake ni nini? Mpaka mbwa, mpaka kuku. Kuku anajuaje injili na wakati wako pale nyumbani kwako? Yaani badiliko lako wewe linaleta badiliko hadi kwa viumbe. Hujawahi kuona mtu ambaye ana mikosi kwenye maisha akifuga kuku anakufa? Wale kuku ndio wenye mkosi. Tutaenda kwa kina hapo jioni. Mungu atusaidie sana. Kwa ajili yako ardhi imelaaniwa. Ha? Kumbe kwa ajili yako pia ardhi inaweza ikafanya nini? Kwa kabla ya kupambana na ile biashara yako, pambana na wewe kwanza, ujue utambulisho wako. Mpaka sasa hivi unajua kwa nini hela hazikai. Sio kwamba haziji, ila zimekuja katika eneo ambalo halijatakaswa ndani na nje. Mungu atusaidie sana. Tunapoenda kwenye maombi, sijajua kama asubuhi ya leo tunaweza tukafanya ibada ya matoleo. Asante sana. Kuna mtu ambaye anahitaji bahasha kwa ajili ya ibada ya matoleo. Nahitaji niseme jambo moja wakati tunapojiandaa kwa ajili ya ibada ya matoleo. Kuna mtu yeyote ambaye anahitaji bahasha, anasema asubuhi ya leo nahitaji kumwabudu Mungu kwa njia ya matoleo. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mungu awabariki sana. Tutaifanya kwa staili tofauti kidogo kwa sasa hivi hapa. Ikiwa umeshapokea bahasha yako bila wimbo, bila instrumento kwa asubuhi ya leo, simama ukaipeleke sadaka yako mahali panapotakiwa. Boksi la maombi ni lipi kati ya hayo wazee? La maombi ni hili hapa, alafu la sadaka ni hili hapa. Nimeambia kwa staili tofauti. Hivi ninavyoongea, nyanyuka hapo ulipo, ilete sadaka yako. Wakati unapokuja, mwambie Bwana jambo. Kimya kimya tu. Kimya kimya tu, nyanyuka, ilete. Kimya kimya tu. Hebu tumia hii fursa sasa hivi, mwambie Mungu kitu hata tu leo tu. Sina muda wa kusema hili, lakini nakuchokoza tu. Kwenye Malaki anaposema ukanijaribu kwa njia hiyo, lile neno kunijaribu lina maana. Sio hiyo maana unayofikiri wewe ya kwenda kumdai Mungu, ila kuna kitu kiko ndani yake hapo ambacho hebu leo sema na Mungu. Baada ya hapo tunaingia kwenye maombi maalum. Endapo kuna mtu ambaye katikati ya maneno haya ametamani na yeye apewe bahasha, unaweza tu ukanyoosha mkono, halafu mashemasi watakuona, maana baada ya hapa tunaingia kwenye maombi maalum.
Maombi maalum. Naomba tufanye haraka kidogo kwa sababu nahitaji tuweze kuomba sasa. Jitambue wewe ni nani. Jitambue, umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Jitambue. Na umeumbwa kuonyesha tabia ya Mungu ndani na nje. Watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wakiona matendo mema yetu wanasema huyu amezaliwa na Mungu. Haleluya. Ni imani yangu ya kwamba anahitaji kutoa sadaka atakuwa tayari ameshatoa. Wengine wanakuja. Kuna makundi yapatayo kama 7 ambao nakwenda kuyataja, yatakuja mbele kwa uwakilishi tu. Yatakuja kwa uwakilishi ili tuweze kufanya maombi ya asubuhi ya leo, na baraka za Bwana ziwe pamoja nanyi. Nikisema mtu mmoja, naomba iwe strictly mtu mmoja kabisa, maana tunafanya kwa uwakilishi. Kinachotenda sio yule aliyekuja, ila ni nguvu ya Mungu kwa kundi lililotajwa. Haleluya. Naomba mtu mmoja awakilishe wafanyakazi wote wa serikali, na utakuwa mbele ya mzee wa kanisa mmoja wapo. Fanya haraka, mtu mmoja awakilishe wafanyakazi wote wa serikali. Utakuwa mbele ya mzee wa kanisa mmoja wapo, alafu nitatoa maelekezo ya maombi. Nyanyuka tu, njoo wakilisha wafanyakazi wa serikali. Naomba asimame mtu yeyote ambaye anawakilisha wafanyakazi wa sekta binafsi. Ninamaanisha waajiriwa kwenye kampuni binafsi. Simama mbele ya mzee yeyote tu. Asante sana. Mtu ambaye anawakilisha watu waliojiajiri wenyewe, mtu mmoja. Simama mbele ya mzee yeyote. Wale ambao wamejiajiri. Mtu mwingine ambaye anawakilisha wanafunzi wa vyuo vikuu, naomba aweze kuja, simama mbele ya mzee yeyote. Naomba mtu mwingine ambaye anawakilisha wanafunzi wa shule za sekondari. Najua huenda tusiwe nao hapa, lakini huenda uko hapa wewe ni mwalimu wa shule ya sekondari, basi unaweza ukaja ukawakilisha wanafunzi. Kama yupo hapa, kama hayupo nibadilishe. Asante sana, tumempata mmoja. Naomba aje mmoja ambaye anawakilisha wanafunzi wa primary. Inawezekana mwanafunzi hayupo kwa sababu ya masaa yetu haya, lakini njoo mwalimu kama upo ili uweze kuwakilisha. Mwanafunzi yupo, njoo. Asante sana. Mzazi ambaye anawakilisha wanafunzi walioko nasari, na yeye aweze kuja hapo mbele, ambaye unawakilisha, una mtoto yuko nasari, wewe utakuwa unawakilisha hilo kundi. Au kama mtoto uko naye hapa, basi unaweza ukaja naye hapa mbele. Ila kama una mtoto nasari, naomba uje usimame mbele ya mzee aliyesalia ambaye yuko shule ya nasari. Hatuna hata mmoja. Haya ni maajabu. Asante sana. Nafikiri uende kwa mzee yule kule mwisho. Naomba tusimame wote kwa ajili ya maombi. Tukiwa tumenyamaza mbele za Mungu, anza kujitamkia mema mwenyewe ndani ya moyo wako. Jema lolote unalowaza, jitamkie, jitamkie, jitamkie. Na wale ambao wanatazama kwa njia ya television, fanya hivyo hivyo popote ulipo. Jitamkie mema. Kumbuka andiko, uheri e Israeli. Na wewe ni Israeli wa kiroho. Umebarikiwa. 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 Usiongee juu ya vikwazo vilivyoko mbele yako. Ongea juu ya ukuu wa Mungu aliyeshuka Sinai. Ambia matatizo yako juu ya ukuu wa Mungu aliyeshuka katika mlima. Mungu aliyegawa bahari. Ndio taarifa tu hiyo. Baba, katika jina la Yesu, tumesimama mbele zako. Tumesimama mbele ya malimwengu yakitutazama, tukikuabudu na kukiri hakuna Mungu mwingine kama wewe. Leo umetuambia shetani anapambana na utambulisho, maana katika utambulisho ndipo kuna mpenyo wa kila mmoja wetu. Tumejiambia mengi yasiyofaa. Kwanza tunatubu, tunaungama, ukatusamehe.
Leo umetukumbusha tena ya kwamba tumeumbwa kwa mfano na sura yako. Lakini namna gani maisha yetu yameshindwa kuwakilisha kile ambacho umetuumba? Ni namna gani tumeshindwa kuonyesha ile nguvu ya kiungu katika maisha yetu? Wakati mwingine hata matendo yetu hayawakilishi tabia yako, tusamehe. Lakini leo unapotusamehe, tunaanza ukurasa mpya. Sisi ni watoto wako. Na katika hili ninakusihi leo tu, mmoja kati ya hao ambao wamesikia hili neno asubuhi hii, mwingine atalisikia jioni, ninakusihi ukapate kutenda jambo litakalothibitisha maneno haya ya kwamba yeye si wa kawaida, yeye ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Wazee hawa wa kanisa umewaita kama Musa, ukawaita katika ofisi ya Haruni. Ninakusihi sasa, kila uwakilishi ambao umewakilishwa hapa, iwe ni wafanyakazi wa serikalini, sekta binafsi, waliojiajiri, wanafunzi, wakabarikiwe. Mzee wa kanisa, sasa peleka mkono wako juu ya mtoto wa Mungu aliyoko mbele yako na kumbariki. Kama Musa alivyowabariki wa Israeli, wakabarikiwe na Bwana. Kila aliyeko hapa akapokee baraka ya Bwana. Kila mmoja aliyeko hapa na anayetazama akapokee kukubalika. Mungu wangu, ninakusihi ukapate kubariki kazi za mikono yao. Wanaosoma ukawape elimu nzuri, ukawape kufanikiwa katika mtazamo wa kimbingu. Kila mfanyabiashara leo ikawe ni siku yake ya kuuza mpaka kashangae. Mfanyakazi ambaye ana jambo la kikazi lolote leo akatende katika nguvu isiyo ya kawaida. Acha watu wakaone utukufu wa watoto wako. Musa aliposhuka walisema uso wake uling'aa. Acha wakang'ae kwa kuwa wamekaa pamoja na wewe. Lakini ukatukumbushe katika kufanikiwa kwetu, tukumbushe ni wewe utendaye kazi ndani yetu. Kiburi kinapoota tu tuonyeshe, ili tukashuke katika miguu yako. Utukufu wako ukaonekane kuanzia kwa watoto wetu wa nasari hadi mtu mzima anayefanya kazi. Ninakushukuru maana jioni utatuleta tena kwa ajili ya kuisikia sauti yako. Nguvu mpya asubuhi ya leo, ujazo wa Roho Mtakatifu na utisho wa kimbingu. Adui yeyote asisimame mbele ya mtoto wako yeyote. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.